Na mambo haya matano ukiyataka vizuri utayaona katika mfululizo wa ayat kuanzia kwenye waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah mpaka kule aliposema kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha katika suratu al-Isra. Katika aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqq ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله, usiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa, illa bilhaq, isipokuwa kwa njia ya haki. Akiua mtu atastahiki kuuawa kama alikusudia kuua, kuua kwa makusudi, ambako sheria imeweka utaratibu wake mpaka kuwa hii ni makusudi, kuna utaratibu umewekwa. Alithibitika kwamba huyu ameua kwa makusudi na yeye atauawa, man qatala qutil. Na mfano wa mambo kama hayo, zipo haki zinazopelekea mtu kuuawa, na si mambo ya kiholela, ni mambo makubwa katika Uislamu. Uislamu umekuja kuyahifadhi mambo haya mpaka imefikia kuhifadhi damu ya wasiokuwa Waislamu, katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qatala muahadan lam yarih raihata al-janna wa inna rihaha tujadu min masirati 40 ama. Yoyote atakayemuua kafiri anayeishi kwa mkataba na Waislamu, anayeishi chini ya dhima ya Waislamu, yoyote atakayemuua kafiri anayeishi na amani kwa amani na Waislamu, kwa kuwa amepewa amani, basi mtu huyo hatanusa harufu ya pepo. Na hakika harufu ya pepo inapatikana, mtu anaipata harufu yake kwa mwendo wa miaka 40. Kwa maana huyu atakuwa yuko mbali na pepo kwa kitendo kiovu alichokifanya cha kumuua asiyekuwa Muislamu anayeishi kwa mkataba na Waislamu, anayeishi kwa amani na Waislamu. Hivyo basi sisi dini yetu imetuamrisha tuishi kwa amani, imetuamrisha tuishi kwa amani baina yetu na tuheshimu damu za watu, hususan Waislamu, hasa hasa Waislamu. Ogopa suala la kumwaga damu ya Muislamu, ni jambo baya mno lisilovumilika Kiislamu. Usichukue rahisi tu kwamba nitakuua mimi, nitakufanya kadha mimi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Uislamu ukafungua mlango hata kwa wasiokuwa Waislamu ambao wanaishi kwa amani na Waislamu na hawapigi vita Waislamu, vita ya dhahir. Anatuambia Allah subhanahu, la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala hajawakataza nyinyi kuishi kwa uzuri na uadilifu na wale ambao hawajawapiga vita nyinyi katika jambo la dini yenu, wala hawajawatoa katika miji yenu, hajawakataza kuwatendea wema, hajawakataza nyinyi muwafanyie uadilifu, wafanyieni uadilifu. Usimdhulumu mtu haki yake kwa sababu huyu ni Mkristo au kwa sababu huyu ni Myahudi au kwa sababu huyu ni mpagani. Uislamu umekuamrisha usimame kwenye uadilifu na kumtendea wema. Haya ndio mafunzo ya Uislamu. Lakini Uislamu kwa kuwa unalinda dini ya watu, ikaweka al-khatul ahmar, pana mstari mwekundu umepigwa pale, yeyote atakayechezea dini hatavumiliwa. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humudh dhalimun. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza nyinyi kuwafanya marafiki wale ambao wanawapiga vita nyinyi kwenye dini yenu. Anakwenda mbio kuhakikisha Uislamu unadhalilika, unarudi nyuma, au wanataka kuwatoa katika miji yenu, au wakasaidiana na wale ambao wanataka kuwatoeni nyinyi katika makazi yenu na miji yenu kwa dhulma. Amewakataza msiwafanye marafiki, na atakayewafanya wao kuwa ni marafiki basi hao ni madhalim. Hii ni aya ya 8 mpaka ya 9 katika Suratul Mumtahina. Kwa hiyo sisi tuna misingi madhubuti kabisa katika jambo hili, na jambo kubwa ni kwamba tutakiwa tuzihifadhi damu za watu, damu za wanadamu wanaoishi katika ulimwengu, wawe Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na ukiangalia mapigano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalijengwa juu ya misingi hii. Hakukurupuka tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoanza kuchinja chinja watu na kuua watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika misingi ya uadilifu, na ndio maana alikuwa akitaka kwenda mahali popote pale kuwalingania watu, alikuwa akiwapelekea barua wafalme na viongozi wa maeneo hayo, akiwaandikia aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, silimu utasalimika na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa wewe ujira wako mara mbili. Alishai kumwandikia mfalme Herakli huko Sham, katika miji ya Warumi, Mkristo, anamwandikia barua hiyo, silimu utasalimika na Allah atakupa wewe ujira mara mbili. Amemwandikia Muqawqis aliyekuwa nchi Misri na wengineo katika wafalme wa miji, aliwaandikia risala ya amani akiwaita kwenye Uislamu. Bali alilitoa kundi la masahaba zake wakati wa ukandamizaji uliofanyika katika nchi ya Makka, akawapeleka Habasha, Aksum Empire, Ethiopia, kwa watawala wa Kikristo, An-Najashi Mkristo. Nendeni kule kwa Najashi, kule kuna mtawala ambaye hadhulumiwi mtu. Waislamu wakatoka Makka wakakimbilia Ethiopia, Afrika, wakapata himaya, wakaishi pale, zikasomwa aya, Najashi akasilimu pamoja na baadhi ya watu wake waliokuwa naye. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari siku ile ile, akaamrisha aswaliwe watu, akasimama akamswalia An-Najashi radhiyallahu anhu wa rahima. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم وبحمدك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معشر المسلمين، kwenye khutba ya kwanza tumeonyesha kwenu kwamba Uislamu ni dini na ni sharia iliyowekwa kwa malengo makubwa, na katika lengo lake kuu kabisa ni kuhifadhi vitu vitano: dini, damu yani nafsi, akili, kizazi na mali. Mambo hayo matano yanatakiwa yahifadhiwe, na sheria imekuja kuyahami na kuyalinda, na imeweka adhabu maalum kwa watu watakaokiuka na kutaka kuingilia kuvunja mambo haya matano na kuyaharibu. Sisi maudhui yetu leo tutazungumzia suala la dima'un nas, damu za watu, kwamba ni muhimu zilindwe bila ya kujali huyu ni mdogo au ni mkubwa. Na yoyote atakayehatarisha jambo hili, atakayeleta maneno na chokochoko za kupelekea kumwagwa damu za watu, huyo hatakubaliwa. Sheria ya Kiislamu yatakiwa imbainishe mtu huyo. Wazungumzaji, mashekhe, waalimu, wahadhiri na watu mbalimbali watakiwa wambainishe mtu huyo, na wenye mamlaka wanatakiwa wamchukulie hatua kali kabisa, ili kusitokee umwagaji damu, jambo ambalo ni baya kabisa katika mujtamaa. Sasa kuna baadhi ya mambo huwa sisi tunapozungumza katika mihadhara yetu na darasa zetu, semina zetu na ulinganizi wetu, tangu hapo mwanzo mpaka leo tunayazungumzia kwa ubaya kabisa na kuyakanyaga hayo na kuyaponda kabisa, kwa hayafai, hata kama yatafanywa na Waislamu. Mfano kama mambo ya maandamano, fikra za kimapinduzi, na kuonyesha athari mbaya ya mambo haya. Mara nyingi tukiwa tukizungumza mambo haya sisi bila Ya kutaka kujipendekeza kwa yoyote. Hatufanyi hivi kwa sababu kuna msukumo wa mtu fulani kwamba tunataka kujipendekeza kwake, wala hatufanyi hivi kwa kumtumikia yoyote, ni kwa sababu